Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika programu yetu katika masaa haya. Ninayekukaribisha ninaitwa George John, ni mwinjilisti katika True Education Restored Ministries. Pamoja nami hapa ni Brother Dominic Geoffrey, ni mwinjilisti katika ministry hii ya True Education Restored Ministries iliyopo kule Kisa.
Naam.
Katika masaa haya tungetamani kujadili mada muhimu sana katika masaa haya au katika kipindi hiki tunachoishi katika ulimwengu wa sasa. Kabla hatujakwenda katika somo letu, hebu tuombe. Yehova na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya masaa haya. Umekuwa pamoja nasi, umetuongoza. Mambo ambayo umekusudia tuweze kujifunza na mtazamaji katika masaa haya yakawe na msaada mkubwa, yakawe ni chachu kwa ajili yetu na kwa ajili yake, kwa ajili ya kuamka na kuifanya kazi yako kuliko tulivyoifanya hapo awali. Tuomba haya tukiamini katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mwaka 1978 mwezi Oktoba, historia ya nchi yetu ya Tanzania inatuambia taifa letu la Tanzania liliingia vitani kupigana na majeshi ya Nduli Idi Amin wa Uganda. Vita hiyo ilikuwa maarufu kama vita ya Kagera. Na kwa utaratibu wa kawaida, jeshi la Tanzania lilikuwa na wanajeshi wake ambao wana uzoefu na wamefundishwa kwa ajili ya vita na wameandaliwa kwa ajili ya vita. Na hekima ya viongozi wa serikali na ndani na jeshi kwa hali isiyokuwa kawaida, kwa sababu ya tukio lenyewe lililokuwepo na kwa sababu ya muda, yani timing ya vita iliyokuwepo katika wakati huo, tunaona viongozi wa jeshi na serikali walipita vyuoni, walipita mijini, walipita mitaani, wakakusanya vijana walioonekana kwamba wanaweza kufaa, wakapewa mafunzo ya muda mfupi, wakapewa mafunzo mafupi ya kijeshi, yani short training, military short training, na wakawafanya wafae kwa uzoefu huo mdogo ili kuweza kupambana na majeshi ya Nduli Idi Amin Dada. Na tunaona vijana hao kweli walipewa mafunzo mafupi na waliungana na jeshi la Tanzania, na kweli vita ikapiganwa, na kufikia mwezi Juni mwaka 1979 jeshi la Tanzania lilifanikiwa kung'oa Nduli Idi Amin kutoka katika nchi ya Uganda. Mtazamaji, hatuko hapa kuzungumza masuala ya vita ya kawaida. Hatuko hapa kuzungumza kuhusiana na vita zinazoendelea baina ya nchi na nchi, lakini tuko hapa kuzungumza juu ya pambano kuu ambalo linakaribia kuisha, na katika wakati huu kwa njia za kipekee na kwa utaratibu usio kwa kawaida, tunakwenda kuona namna ambavyo Mungu atafanya kazi na namna ambavyo watu wake ambao wameandaliwa, ambao wana mafunzo pengine lakini tunatamani katika masaa haya tujifunze na sisi katika kipindi hiki tunachoishi katika wakati huu wa mwisho.
Mm.
Tunaishi katika masaa ya nyongeza, tunaweza kusema.
Ndio.
Kwa sababu gani? Unabii, wale ambao ni wanafunzi wa unabii wanafahamu ya kwamba matukio karibu yote yamekwisha kutimia, yote yaliyosemwa katika Ufunuo sura ya 13. Tunajifunza kuhusiana na mnyama anayetoka katika bahari mwenye pembe 10. Tunajifunza katika Ufunuo sura ya 17, tunajifunza kuhusiana na mwanamke ambaye amekaa juu ya mnyama yule. Sasa michakato hata ya kutengeneza alama ya mnyama, tunaona wale ambao wako macho katika masomo ya unabii, tunakubaliana ya kwamba muda si mrefu alama ya mnyama itafanyizwa. Mfumo wa kanisa la Katoliki kupitia upapa tayari michakato inatengenezwa kufanya siku ya Jumapili kuwa siku ya kuabudu kwa watu wote, sio Wakristo peke yake, kwa watu wote. Sasa katika kipindi hiki cha emergency, katika kipindi hiki ambacho ni cha tahadhari kubwa, Mungu anataka kazi yake ifanyike.
Ndio.
Somo letu linasema kufanya kazi nje ya mazoea ya kawaida. Kufanya kazi nje ya mazoea ya kawaida. Nikukaribisha Brother Dominic. Hebu tuambie hili somo ni nini hasa tunachohitaji kujifunza katika masaa haya?
Kama ulivyosema na ulivyotuambia hapo awali, tuko katika kipindi ambacho tunahitaji kufanya mambo kwa spidi, kwani hakuna ambaye anaweza akakataa kwamba hiki ni kipindi cha mwisho.
Na kimsingi hiki ni kizazi pia cha mwisho, na matukio ambayo yanaonesha sasa muda si mrefu dunia hii itakamilika yanazidi kukamilika kabisa kabisa mbele ya macho yetu. Sasa hata sisi tunatakiwa tuendane na kasi ambayo Mungu anaifanya kwa ajili ya kuwafikia watu. Ijapokuwa watu wengi hawanaweza wasikubaliane na hiyo njia kwa sababu sio njia ambayo wameizoea sana. Ni njia ambayo hawajaizoea na ni njia ambayo wengi wanaweza wakaiona ni ngeni, hasa kwenye mazingira yetu haya tuliyoyazoea ya Tanzania na Afrika. Lakini kwa sehemu kubwa, ijapokuwa njia hizi zimekuwa zikifanyika, bado zimekuwa na changamoto. Kwa hiyo tunataka tuone Mungu anatufundisha nini katika hili sasa.
Ninatamani tuangalie nukuu hapa ya muhimu sana ambayo nabii wetu mpendwa Ellen G. White anazungumza kuhusiana na nyakati hizi tunazoishi, namna ambavyo kazi ya injili itafanyika. Katika kitabu cha Testimonies to Ministers, sijui kwa Kiswahili tunaweza kusema nini, ni shuhuda kwa watumishi wa Mungu, kwa watendakazi wa injili.
Shuhuda kwa watenda kazi. Yeah.
Ana haya ya kusema, nabii anasema kutakuwa na watu miongoni mwetu ambao siku zote watataka kuwa na mamlaka ya kuiongoza kazi ya Mungu, kuamrisha hata harakati ambazo zitafanywa wakati ambapo kazi itapaswa kusonga mbele chini ya uongozi wa malaika ambaye ataungana na malaika yule watatu kwa kutoa ujumbe kwa ulimwengu. Tunaambiwa katika kipindi hiki cha mwisho, kazi kubwa ambayo Waadventista tumepewa kuifanya katika kipindi hiki ni kutangaza jumbe za malaika wale watatu.
Ndio.
Ujumbe wa malaika wa kwanza unaonya juu ya hukumu ya saa ya hukumu ya upelelezi ambayo imekuja mwaka 1844. Malaika wa pili anaonya watu kutoka Babeli. Malaika yule wa tatu anaonya juu ya mnyama na sanamu yake, watu wasiweze kupokea. Ndiyo kazi kubwa ambayo Mungu amewapa Waadventista wa Sabato kuifanya katika kipindi hiki. Brother Dominic, nabii hapa anaendelea anasema Mungu katika kipindi hiki, anasema Mungu atatumia njia na namna ambazo kwazo itaonekana wazi ya kuwa ameirudisha kazi mikononi mwake mwenyewe. Watendakazi watashangazwa na njia rahisi atakazozitumia kuikamilisha kazi yake kuu ya kuleta haki.
Yeah.
Brother Dominic, leo katika Uadventista sisi, by the way, mimi ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato, tusahau kusema hilo mwanzo.
Ndio.
Ni mshiriki, nina ushirika katika kanisa la Adventista wa Sabato Nyamikoma lililoko Nyamongo Tarime.
Ndio.
Vipi kuhusu wewe, ni mshiriki wa kanisa Brother Dominic?
Bana, mimi ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mzizima. Ni Mwadventista Msabato.
Asante sana. Asante. Maana tunaweza tukawa tunazungumza na pengine bana hatuko pamoja na kanisa.
Naam.
Tunalipenda kanisa la Mungu.
Ndio.
Anasema Mungu atakuja kutumia katika kipindi hiki cha mwisho njia ambazo wengi watashangaa na kuonekana ya kwamba Mungu anachukua kazi mikononi mwake. Brother Dominic, ni kweli kwamba katika kipindi hiki watu wengi, sio watu in fact, kuwa more direct ni kwamba viongozi wa kanisa, hasa wachungaji wa kanisa letu, wanatamani kuona kila kitu kikiwa chini ya maongozi yao, na inaonekana ya kwamba jambo ambalo haliko chini ya maelekezo yao, haliko chini ya ruhusa zao, linabatizwa kuwa ni uasi, linabatizwa kuwa ni uovu.
Ndio. Ndio.
Na hivyo tunaona ya kwamba ili kwaya ya kanisa iende, nadhani tunajua utaratibu, tumekaa katika mabaraza ya kanisa, ili kwaya isafiri kwenda mahali fulani, kuna utaratibu ambayo tunaweza kusema si mara zote ni njia mbaya.
Ndio.
Vijana wanapokwenda mahali fulani lazima kuna utaratibu. Nadhani umefanya effort nyingi kabla hujakwenda mahali fulani katika effort kule Lindi, kule Mtwara, kule Mwanza, lazima barua ziandikwe.
Ndio. Ndio.
Sasa ikiwa kazi hiyo ya injili itafanyika, kazi hiyo hiyo, the same work, kama haikufanyika chini ya huo utaratibu, viongozi wanatoka mbele na kusema wale ni waasi, wale vijana tayari wamefanya nini?
Ndio. Wameasi.
Na bahati mbaya sana wengi kusema wameliasi kanisa. Utashangaa kuona okay, kwa hivyo kumbe ni kanisa limeasiwa, watu wameasi. Na hivyo Brother Dominic, tunaona kwamba ni muhimu sasa kuangalia Ni kwa namna gani Mungu ataichukua kazi mikononi mwake? Ni kwa namna gani ambavyo watendakazi wa Injili katika kipindi hiki watafanya kazi katika huu utaratibu wa Mungu unaodhihirisha ya kwamba Mungu anaichukua kazi mikononi mwake yeye mwenyewe. Brother Dominic, nisiwe mzungumzaji sana. Karibu.
Ya niseme Mungu anataka afanye vitu kama tulivyosema kwamba huu ni wakati wa mwisho, na watu wakubali kwamba Mungu atakuja kuichukua na ameshachukua kazi mikononi mwake. Ijapokuwa kumekuwa na taratibu nyingi, tunachokubali ni kwamba taratibu sio mbaya, ila wakati mwingine taratibu zimekuwa zikichelewesha mambo. Lakini katika siku ya leo pia tutaona kwamba mazoea mabaya ya watu walioyafanya kwa sababu ya kufata utaratibu, ambayo sasa wamejikuta wamekuwa wazembe, kitu ambacho sio makusudi pia ya utaratibu, kwamba utaratibu umewekwa ili ufatwe, ili kusiwe kuna mvurugo wala kusiwe kuna babeli katika kanisa la Mungu.
Amen.
Lakini sasa badala ya watu wafate utaratibu huku wakijiuliza wao wana mzigo gani wa hiyo kazi ya Injili, sasa wao wamekuwa sasa wameulemea ule mzigo, ule utaratibu, sasa wanategemea kila kitu katika huo utaratibu. Lakini sasa tunaona kwamba pia hata wanaosimamia utaratibu wameingia kwenye tatizo. Tatizo waliloingia kwao ni kwamba nukuu inatuambia kutakuwa na watu miongoni mwetu ambao siku zote watataka kuwa na mamlaka ya kuiongoza kazi ya Mungu na kuamrisha hata harakati ambazo zitafanywa wakati ambapo kazi inapaswa kusonga mbele chini ya uongozi wa malaika. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaamini kwamba Mungu sasa anaweza akatumia watu ambao wao hawafahamu, hawajawahi kuwa authorized, hawajawahi kuwawekea mikono kwa ordain kwa namna yoyote ile, lakini Mungu atawatumia hawa kama njia rahisi ya kuweza kuwafikia watu na kuimaliza kazi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo pia lazima iwaendee watumishi wa Mungu hawa ambao sasa wamepewa nafasi ya kuishikilia kazi, kwamba wasiwaze mambo katika njia ambayo ni rahisi rahisi. Hebu wawaze mambo kwamba Mungu anaweza akaja na kitu ambacho kinaweza ikawasaidia wao kufanya kile kinachostahili. Asante.
Brother Dominic, twende moja kwa moja katika mada. Ni njia hizi ni zipi? Zipo ngapi pengine ambazo tunaweza ambazo zitamaliza kazi ya Mungu? Ni njia ngapi au ni njia gani ambazo Mungu anaweza kuzitumia?
Ya kwanza niseme zipo njia mbili ambazo Mungu amekuwa akizitumia kwa vizazi vyote kufanya kazi yake. Kuna njia ya utaratibu wa kawaida ambao Mungu amekuwa akiutumia kufanya kazi yake, na pia kuna njia ya utaratibu usio wa kawaida ambao Mungu ametumia kufanya kazi yake. Unajua, tunaposema njia ya utaratibu wa kawaida tunaweza tukasema ni irregular line, regular lines, ambazo hizi regular lines ndio tunasema ni njia ambazo sasa hivi watu wengi wameizoea kuisikia.
Regular line.
Lakini pia kuna njia ya irregular lines ambayo hiyo watu wanafanya kazi kwa njia ya utaratibu ambao sio wa kawaida. Sasa katika njia hii ya kwanza ambayo ni njia ya utaratibu usio wa kawaida, tunaona ni kwamba mfanyakazi yeye anakuwa katika ule mfumo wa kawaida wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunaposema mfumo wa kawaida wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaamini kwamba huyu mtu anakuwa ni mwajiri, ameajiriwa chini ya conference, ni mwajiriwa chini ya conference na anafanya kazi kutegemeana conference imemtuma aende kufanya kazi wapi.
Ni mwajiriwa.
Lakini pia anawezeshwa maisha yake na conference, maana yake anapewa mshahara au posho, aina yoyote ile tunavyoweza tukaita jina. Na pia kanisa linaweza likamhitaji mtu, likawa limempa kazi kwa maelekezo na kwa utaratibu ambao conference imeuweka. Na mtu huyu anaweza akaenda mbali pia akapelekwa kwenda kuanzisha kazi au kwenda kuendeleza kazi. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo ni njia ya kawaida ambayo imezoeleka watu kuiona katika makanisa. Lakini nataka nikwambie pia rafiki yangu Brother George, kuna njia nyingine pia ambayo ni ya kufanya kazi nje ya utaratibu ambao haujazoeleka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe unafanya kazi nje ya mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Okay, ninatamani kuisikia brother George.
Na njia hii imekuwa zamani ilikuwa ikifanyika, lakini hapa katikati sasa imepotea kidogo. Na maana yake ni kwamba wewe unaangalia Ni wapi ambapo hapajafanyiwa kazi? Ni wapi ambapo hapajafanyiwa kazi? Na je, conference ni mahali gani ambapo conference haijapafanyia kazi? Lakini pia ni hauhitaji sana kufuata utaratibu ambao umewekwa. Simaanishi kwamba unavunja utaratibu, lakini hauhitaji sana wewe kufata ruhusa mpaka upate ruhusa labda au kibali au kupigiwa kura katika kanisa. Hayo mambo sio mpaka uweze kuyafata, lakini wewe kwa sababu una wito na una nia ya kuifanya kazi ya Mungu, wewe peke yako pamoja na marafiki zako mmeona mahali fulani panahitaji kufanyiwa kazi, mnaenda kule mnafanya kazi. Lakini pia wewe na familia yako mnaenda kufanya kazi, kwa sababu Mwadventista yoyote ni mtendakazi wa Mungu. Kwa hiyo kama Mwadventista yote ni mtendakazi wa Mungu, kwa hiyo anayo nafasi ya yeye kufanya kazi. Kwa hiyo anaweza akawa ni yeye na familia yake, au yeye akaungana na baadhi ya watu wakaamua sasa kwenda kuifanya kazi kwa muda tu. Wameona mahali fulani labda panahitaji masomo ya afya, mahali fulani labda panahitaji masomo ya kiroho, mahali fulani labda panahitaji shule, mahali fulani labda panahitaji kuwa na taasisi ya uchapaji, mahali fulani panahitaji labda hapa tungeweka kitu fulani, sawa, ambacho hicho purpose yake ni kwa ajili ya Injili, wanafanya. Lakini pia yawezekana watu hawa nao wakajisikia hamu ya kuwa na kufanya kazi muda wote kama wachungaji wa kanisa. Nao pia wanaruhusiwa, hawa nao ni watendakazi, ni wahudumu katika shamba la Bwana, lakini nje ya mfumo ulio ambao umezoeleka, sawa, mfumo wa kawaida, regular lines.
Mfumo wa kawaida, regular lines.
Na wanaweza wakaanzisha sasa ministries, sawa, self support ministries ambazo wao wanakuwa wanajisupport wenyewe, na wakishajisupport wenyewe wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo Brother George, hizo ndio njia mbili ambazo Mungu ameziweka tangu ulimwengu umeingia katika dhambi hadi sasa zinaendelea kufanya kazi hivyo, ijapokuwa njia hii moja imekuwa ikipotea sana katika utendaji wa kazi.
Umesema ni pamoja na kuanzisha mashule, okay, sanitariums na nyumba za uchapaji, makanisa na vituo vya ushawishi.
Ndio. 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 Ndio.
Brother Dominic, nadhani mimi na mtazamaji hatuna mashaka na vingine vyote, kwa sababu mtazamaji ni shahidi ya kwamba tunao Waadventista wa Sabato ambao wanamiliki mashule, tunao Waadventista wa Sabato ambao wanamiliki hospitali, tunao Waadventista wa Sabato wanaomiliki sehemu za kuuzia chakula.
Naam. Ndio. Naam. Ndio, ndio. Ndio.
Hatuwezi sijui kusema, sina hakika sana kama wengi wanauza chakula. Hygienic restaurants tumeambiwa zinazouza chakula cha Muadventista kilichoelekezwa katika vitabu vya roho ya unabii.
Yeah. Ndio.
Sina mashaka na vingine vyote.
Ndio.
Habari gani kuhusiana na kanisa, Brother Dominic? Huoni kwamba ni kwenda mbali na ni kuanzisha sasa kamfumo kengine hapa?
Hapana. Unajua hivi vitu vyote roho yake,
Ama engine yake.
injini yake, msingi wake kamili ni Injili. Kwa hiyo hivi vitu vyote, kwa mfano, mahali ambapo shule inaanzishwa, hapa mahali panatakiwa pawe na kanisa, na hili kanisa linatakiwa liongoze kila taratibu inayofanyika mahali hapa shuleni. Maana yake katika shule hii Biblia ndiyo iwe sauti ya mwisho au ya kwanza, na vitu vingine vifuatie. Katika sanitarium au katika hospitali au katika restaurant, je, neno la Mungu ndiyo kitovu, ndiyo injini? Kwa hiyo lazima makanisa yaanzishwe, na makanisa haya si lazima tu conference ione nia ya kuyaanzisha, hapana. Lakini wale wanaoanzisha hivi vitu waone haja ya wao kuweza kuwa na makanisa.
Kwa hivyo unataka kusema ya kwamba kanisa ili vituo hivi virani, kwa sababu kwanza tumeambiwa katika manuscript release ya kwamba kusudi la Mungu la kuanzisha vitu vyote hivi, iwe ni sanitarium, iwe ni shule, iwe ni restaurant, iwe ni nyumba ya uchapaji, ni kuwaandaa watu kusimama katika kipindi hiki ambacho ni Cha hukumu ya upelelezi.
Naam. Ni kweli.
Sasa ili hivi vituo viweze kurun, tunahitaji makanisa kwa sababu ndiyo engine.
Mm.
Ili vituo virun, kanisa ni nini?
Mm. Mm.
Ni engine.
Ni injili, ndio.
Umesema ni kitovu kwa sababu kuna watu pale wanahitaji utaratibu wa ibada.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sasa swali linabaki pale, kwa hivyo ni makanisa ambayo yatakuwa independent ama yatakuwa chini ya utaratibu gani?
Mm. Mm. Katika kujifunza leo tutagundua kwamba kuna kitu ambacho kimepotea katika akili za watu katika kizazi hiki, wakiwa wanahisi na kwa sababu ya kuto kujifunza na maneno haya kuto kusemwa. Unajua, kwa mfano hapa tunavyosema tunaamsha nia ya watu kujifunza zaidi, na sisi pia tuko tayari kujifunza zaidi, lakini mavuvio ya roho ya unabii yanaonyesha yapo makanisa ambayo hayatakiwi kuwa nje, hayatakiwi kuwa ndani ya mfumo wa conference. Ni independent churches, ni makanisa ya Waadventista wa Sabato ambayo yanalani vitu vyake independent ili mambo yaweze kwenda.
Brother Dominic here. Okay.
Kwa hiyo kama imeanzishwa shule mahali fulani huko mbali, conference au kanisa lililopo mahali pale limejua kuna sehemu fulani kazi inaendelea, na hawa watu wameona kuna uhitaji wa kuwa na kanisa kwa sababu ndio kitovu ambacho kinalani ile kazi yao. Kwa hiyo haina haja kama hakuna uwezekano wowote ule wa kuto kupata, yani wa kuwazuia, haina haja ya wao kuogopa kuanzisha kanisa. Na kama tutakavyojifunza, wakiona ni bora wao kulipeleka hilo kanisa liwe chini ya conference ni sawa, na wakiona ni bora wao waendelee kulishikilia hilo kanisa ni sawa.
Okay.
Ila precaution ni kwamba ili kanisa linafuata miiko ya Uadventista, miiko au misingi ya Uadventista, na misingi ya Uadventista inaenda mbali zaidi ya kuwa chini ya conference, kwa sababu tumeona kuna makanisa mengine yako chini ya conference lakini yameiacha ile misingi ya Uadventista, na ni makanisa ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tuamini hili jambo na kadri tutakavyokuwa tukijifunza, nadhani Mungu atatuwezesha tupitie katika hapo na kuweza kujifunza zaidi.
Kwa sababu yapo makanisa ya Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Kama kweli uko serious na unajifunza neno la Mungu, mahali pale sio mahali pa kwenda, sio mahali pa kuwaweka watoto wetu kusimama na kusikiliza kinachosema.
Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Yapo makanisa ya Waadventista wa Sabato katika nchi za wenzetu.
Mm.
Nadhani wale wanaofuatilia tunafahamu yapo makanisa ambayo mzee wa kanisa ni mwanamume ambaye amejibadilisha kuwa mwanamke.
Mm. Mm. Ndio.
Ni jambo la kusikitisha sana katika makanisa kama haya.
Mm.
Ndio maana sasa umesema na nadhani umetuambia ya kwamba ni bora zaidi hata haya makanisa kujisimamia yenyewe ikiwa yatakuwa chini ya uongozi huu mbovu ambao hauelekezi watu kuwaunganisha na Kristo, hauandai watu kusimama katika kipindi hiki ambacho ni cha hukumu ya upelelezi, bali ni kuwashusha viwango vyao.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Brother Dominic, katika hivi unachokisema unamaanisha kanisa limeasi na limekuwa Babeli, Brother Dominic?
Mm. Hapana. Unajua tunatakiwa tuwe na picha kubwa sana tunapoyaendea mambo haya. Tunatakiwa tuwe na picha kubwa sana. Kwa sababu nini nasema tunatakiwa tuwe na picha kubwa sana tunapoyaendea mambo haya? Unajua, kwa mfano, umetoa mfano Brother George wa mtu ambaye amejibadilishia jinsia. Sisi kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo Mungu ametutenga ulimwenguni kutoka kwenye vitu mbalimbali, na Mungu ametuleta kuwa watu wake, watendakazi wake. Hatumtengi mtu wala hatumbagui mtu, lakini tunataka mtu anapokuja asafishwe na kweli ambayo Mungu anataka imsafishe kila mtu. Sasa mtu ambaye hatang'ang'ania utaratibu wake ambao tunaamini huu ni utaratibu wa dhambi ambao Yesu amekuja kuushinda, na yeye akataka kuwa Mwadventista msabato wakati ana taratibu zisizo sawasawa na za Kiadventista, huyu mtu hatufai, sio mtu mzuri, atalichafua kanisa. Sasa katika mambo ambayo sisi hatusemi katika kipindi hiki cha leo kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, yapo mambo ambayo watu wanaweza wakayafanya ambayo yana ubabeli, lakini hatuwezi kusema kanisa la Mungu ni Babeli.
Amen.
Na nataka niseme wazi kabisa kwamba conference au kanisa fulani au union au division au general conference inafanya mambo vizuri, na hatusemi kwamba eti mambo yanayofanywa na general conference ni mabaya. Hapana, ni mambo mazuri Na yanaenda vizuri, lakini tunataka tuseme kwamba watu lazima waone kwamba kazi ya Mungu ni kubwa na kanisa la Mungu linahitaji kuwa na muono wa tofauti.
Yote.
Sasa watu wengi wakisikika mambo haya yanasemwa, watu wanadhani kwamba wewe umekuwa muasi wa kanisa, lakini tuna declare wazi kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato safi ambao tunaamini kwamba hili ni kanisa la Mungu na watu wa Mungu wanatengenezwa kupitia hapa. Kwa hiyo lazima tuseme kwa ajili ya watu kujiweka sawa kwa ajili ya kazi ambayo tunaendelea nayo na iko mbele yetu, kwamba Mungu anategemea kutuona sisi tukifanya kazi katika utaratibu ambao upo wa kawaida na utaratibu, na tusishangae kuwaona watu wakifanya kazi nje ya utaratibu ambao tumezoea kuuona. Hivi ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe amevibariki na kuviwekea mikono viweze kwenda pamoja. Kwa hiyo nataka niseme wazi, mtu anayesema kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli anakosea sana na haelewi anachokisema. Lakini yule ambaye ataonyesha kuna vitu vimeletwa vya ubabeli na vikemewe, mimi nadhani yuko sahihi. Na sisi hapa hatusemi kuhusiana na Babeli au kanisa limeasi. Sisi tunachosema tunaongeza njia katika kanisa la Mungu, channel nje ya ile iliyozoeleka ya ufanyaji wa kazi ya Mungu. Brother George.
Brother Dominic, kwa unaniambia yapo mambo mengi ambayo yanaweza kutoka General Conference, yanaweza kutoka katika division zetu ambayo kimsingi tunasema origin yake au chanzo chake hayo katika utaratibu wa Mungu, hayo katika utaratibu wa mbingu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yapo mengi tu. Zipo sera nyingi za kanisa ambazo kimsingi malengo yake na ukiangalia kwa nyuma kwa picha yake na motive yake ni kwa ajili ya kuidumaza kazi. Lakini pamoja na yote hayo tumeambiwa vizuri kabisa kwamba katika sura ya 4 ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ya kwamba ni chombo peke yake. Kanisa la Mungu leo la Waadventista wa Sabato ni chombo peke yake ambacho Mungu anakitazama kwa ulinzi mkubwa sana kama mboni ya jicho lake.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na kwamba kanisa sio Babeli, roho ya unabii inatuambia wapo watu wanaoleta ubabeli katika kanisa.
Ni kweli.
Kwa mfano, tumeambiwa wazi kabisa katika kipindi cha mwisho mambo haya ambayo umeyaona yakifanyika kule Indiana yatafanyika katika kanisa la Mungu. Tumeona watu wakicheza, anasema there will be dancing, kutakuwa na michezo. There will be every uncouth thing will be brought in the church. Kila kitu cha kipumbavu, kila kitu cha hovyo, kila kitu kisichofaa kitaletwa katika kanisa. Na wengi watadhani huo ndio mvuto na msukumo wa Roho wa Mungu.
Ndio.
Lakini anasema Roho wa Mungu hajifunui katika makelele hayo.
Ndio.
Tunaona kabisa ya kwamba kuna baadhi ya viongozi wakubwa hata wa division yetu hii wanasema wazi kabisa ya kwamba tunahitaji kuwa na makanisa yanayotengeneza bendi za kucheza ndani ya kanisa.
Ndio.
Na Roho ya unabii imesema wazi, Brother Dominic.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hayo yote kanisa halijawa Babeli. Kuna baadhi ya watu wanaolifanya kuwa Babeli. Lakini kanisa kwa ujumla wake sio Babeli, kwa sababu inakwenda mbali zaidi ya mfumo wa kanisa la uongozi. Ndio maana tunasema Mungu anao watu wengi, Brother Dominic. Nadhani katika kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 2, Mungu anahitaji watu kama tulivyoangalia hapo awali.
Ndio.
Mungu anahitaji watu. Shamba lake ni pana na watu ni wachache.
Ndio.
Ni jambo la kushangaza kidogo. Wachungaji watakwambia tunahitaji wachungaji, tunahitaji wachungaji vijana. Na changamoto iliyopo ni kwamba vijana wengi, inashangaza kidogo, vijana wengi kwa sababu ya kukosa ajira wanadhani the best way ni kuingia katika uchungaji. Yaani uchungaji sio kipaumbele kimsingi, lakini ni sehemu tu ya kukimbilia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna the other option.
Umekosa option.
Umekosa options. Na
Kitu ambacho ni udhalilishaji wa kazi ya Mungu.
kabisa, kwa sababu hakuna a real call ya injili na kazi ya injili.
Ndio.
Lakini tunaambiwa shamba ni pana. Katika kitabu cha Luka sura ya 10, Luka sura ya 10 katika fungu la 2 nitasoma katika Biblia yangu ya Union Version ya Kiswahili, ingawa tafsiri sahihi ya kutumia ni King James Version, Brother Dominic.
Yeah, sure.
Biblia zingine zimechezewa, tafsiri zingine zimechezewa, lakini angalau tunaweza kupata kitu cha kusaidia kwa ajili ya wokovu wetu.
Ndio.
Nadhani unakubaliana na mimi kuhusiana na hilo.
Ndio. Nakubaliana na wewe.
Katika fungu la pili anasema, akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Mm.
Tunapaswa kumwomba Mungu kwa ajili ya vijana wanaomaliza chuo kikuu,
Mm.
wenye wito, sio waliokosa option, hapana, wenye wito na mzigo wa kufanya kazi.
Mm. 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 Mm.
By the way, Brother Dominic, tumepita katika vyuo hivyo, mimi na wewe tumekuwa pamoja katika taasisi moja kubwa tu ya
Ndio, ndio, ndio. Ya elimu.
teknolojia hapa hapa Tanzania.
Mm.
Bwana ametuita katika shamba lake, ingawa tunafanya vitu vingine, lakini tunajua tunao wito na mzigo.
Ndio. Mm.
Mungu anahitaji vijana wa kiume na wa kike.
Ndio.
Mungu anakuhitaji wewe mtazamaji, na mwingine na mwingine, wa kiume na wa kike, kuingia katika shamba lake kufanya kazi.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Watu ambao tutajifunza na tutaangalia, ambao wako tayari kufanya kazi, sio kulingana na ukiritimba na utaratibu mwingi ambao nukuu imetuonyesha.
Mm. Mm.
Wapo watu wanaohitaji kucontrol kazi lakini hawana mzigo, a real burden.
Mm. Mm.
Angalia katika
Mm.
Mika sura ya 5 katika fungu la 7 anasema hivi, Mika 5 fungu la 7, na hayo mabaki ya Yakobo yatakuwa kati ya makabila, yatakuwa kati ya kabila nyingi, mfano wa umande utokao kwa Bwana, mfano wa manyunyu katika manyasi yasiyomngojea mtu, wala hawakumkawilia wanadamu.
Mm. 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 Mm.
Watu wengi katika makanisa yetu, Brother Dominic, inasikitisha sana, wanasubiri utaratibu.
Mm. Ndio. Mm.
Tuna satellite brother, inarushwa kutoka katika sehemu fulani.
Mm.
Tafuteni vitabu, leteni vitabu, leteni vitabu, vitabu vinakusanywa.
Mm. Mm.
Andaeni mwinjilisti, andaeni mwinjilisti, tufanye mahubiri.
Mm.
Na wengi wa washiriki wetu wanaokuja wanasubiri program.
Mm. Mm.
Brother Dominic, zungumza kuhusu hili.
Unajua ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Kanisa Mungu aliliweka kama engine ambayo hii ingetengeneza watendakazi. Lakini kinachoshangaza umetusomea hapa katika kitabu cha Luka sura ya 10. Katika kitabu cha Luka sura ya 10 akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Wale watu ambao wana experience kubwa, wamekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, mbingu zinawaambia wanatakiwa waamke na kuanza kuifanya kazi na kuwaandaa watu wengine waweze kufanya kazi, kwa sababu watendakazi ni wachache. Sasa imekuwepo na hali ya kudhani kwamba ukikosa kazi zote basi ndio ukimbilie kazi ya Injili. Narudia kusema kwamba huu ni udhalilishaji wa kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ndio ilitakiwa iwe kipaumbele, ndio iwe kazi ya kwanza, ndio kazi zingine zifuatie zikijenga msingi katika kazi ya Mungu. Kwa hiyo watu sasa, hebu wafikie sehemu wajue kuna uhitaji mkubwa katika kazi ya Mungu. Na kama uhitaji ni mkubwa hivi, mpaka Yesu mwenyewe anasema tumuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, tunayo haja ya kuingia kazini. Na maana yake ni kwamba mfumo uliopo sasa wa kawaida umelemewa. Tunatakiwa tuongeze nguvu nje ya mfumo ambao ni wa kawaida ili kuweza kuifanya kazi ya Mungu.
Ningetamani sana tuweze kuangalia kuhusiana na mambo haya katika Biblia. Umezungumza jambo nyeti sana kuhusiana na makanisa binafsi, makanisa ya kujitegemea.
Mm. Mm.
Je, kuna wakati fulani katika Biblia hapo zamani kanisa limewahi kuwa independent? Tunamuona Jethro au Reuel ambaye ni baba mkwe wake na Musa akifanya kazi akiwa ni kuhani kule Midian, lakini tunaona kanisa la Mungu ni Israeli ambalo Mungu amewaita kwa ajili ya kutangaza ujumbe wake kwa watu wa Mungu.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Lakini leo isiyo hoja yetu kule kumwangalia Jethro, natamani tuanzie katika kipindi cha Yohana Mbatizaji.
Mm.
Brother Dominic, tumeambiwa wazi katika kitabu cha katika kitabu cha Malaki sura ya 4 ya kwamba kuna mtu, kuna nabii atakuja mwenye roho, mwenye spirit ya Elia.
Mm. Mm. Mm.
Hebu tumwangalie Yohana Mbatizaji jinsi alivyofanya kazi. By the way, Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtoto wa kuhani mkuu.
Ndio.
Brother Dominic alipaswa kuwa kuhani.
Mm.
Alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume, Brother Dominic, kwa utaratibu wa kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Umesema kuhusiana na utaratibu wa kawaida na utaratibu usiokuwa nini?
Wa kawaida.
Bwana huyu Yohana Mbatizaji alipaswa kuwa kuhani.
Mm.
Brother Dominic, tuambie kuhusiana na Yohana Mbatizaji.
Unajua Yohana ni kijana katika kanisa la Agano Jipya. Huyu ndiye Eliya ambaye anainuka baada ya Eliya ambaye alikuwa amepita wa Agano la Kale akiiandaa njia ya Bwana. Lakini Mungu anapomuita Yohana, Yohana anazaliwa na baba yake akiwa ni kuhani mkuu.
Na anapozaliwa na babake akiwa ni kuhani mkuu, Yohana hapiti njia ya utaratibu wa kawaida katika hata kujipatia elimu tu, hata kufanya mambo yake. Vitabu vinatuonyesha na Biblia inatuonyesha wazi, Yohana alienda nyikani mbali huko ambako alijifunza kumjua Mungu na wito wake wa kazi kupitia nature, na mwishowe kupitia asili.
Kupitia asili.
Na mwishowe Yohana sasa anajitokeza wazi akiwa anaifanya kazi ya Mungu. Na unajua Yohana anawaandaa wanafunzi na anakuwa na wanafunzi, na anapokuwa na wanafunzi anawapeleka huko ambapo alikuwa na shule huko alikokuwa akikaa, lakini alikuwa na sanitary na, alikuwa na sanctuary, yani maana ibada zilikuwa zikifanyika. Hii inakuambia hivi, Wayahudi na Yohana, hawa watu walikuwa ni huduma mbili zilizokuwa zikiendelea katika wakati huu, kipindi kimoja, kwamba Wayahudi wanafanya mambo yao kupitia patakatifu ambapo Mungu amewapatia, lakini Yohana anafanya mambo yake huko akiwa na patakatifu na ana wanafunzi, na hakuleta ripoti yoyote huko.
Kama kawaida. Katika wakati mmoja. Na patakatifu.
Hakuna chochote ambacho kinatuonyesha kwamba Yohana alileta ripoti kwao. Lakini hawa watu wanataka kujua kwa nini Yohana anafanya hivi kazi, na kwa sababu wao wako kwenye authority kubwa zaidi, wanajaribu kumuuliza maswali. Katika Yohana ile, tusomee kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza kuanzia aya ya 19.
Aya ya 19 inasoma katika Biblia hii ya Union Version.
Naam. Naam.
Anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani?
Naam.
Fungu la 20. Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Alisema dhahiri shahiri ya kwamba yeye siye nani, sio Kristo.
Ndio. Kristo.
21. Wakamuuliza, ni nani, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la.
Naam, endelea.
Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako?
Ndio. Kwa hiyo hebu tuangalie kwanza ya mafungu machache.
Yeah.
Yohana anakutana na viongozi walioagizwa na uongozi mkubwa wa kanisa wa huduma General Conference ya kipindi kile.
General Conference ya kipindi. Amen, yeah.
Na wametuma wawakilishi wao kwenda kumuuliza Yohana, Yohana bwana unabatiza, Yohana unafundisha, Yohana umetengeneza wafuasi,
Yeah. Una officiate, unatoa huduma za kikuhani.
unatoa huduma za kikuhani. Nani aliyekuruhusu kufanya mambo haya? Wewe ni nani? Na kwa nini unafanya mambo haya? Yohana anasema yeye sio nabii yule, wala sio, maana yake yeye sio Yesu Kristo. Na kimsingi Yesu, Yohana anasema wale watu waliokuja kumuuliza wanamuuliza wanasema, kwa hiyo wewe unasemaje juu ya nafsi yako? Maana yake brother George, tukiangalia vizuri utaona kumbe hizi tayari ni huduma mbili zinazoenda pamoja, lakini hawa watu wanataka kuuliza juu ya huduma hii. Sasa tujiulize swali, je, huduma ya Yohana Mbatizaji iliongozwa na Mungu?
Iliongozwa na Kristo, ndio.
Je, iliongozwa na Roho wa Mungu?
Iliongozwa na Roho wa Mungu.
Malaika wa Mungu walikuwa pamoja na Yohana?
Kabisa kabisa.
Je, Mungu alikuwa pamoja na Wayahudi? Na huduma za patakatifu ziliongozwa pamoja na Mungu? Sasa swali ambalo lazima watu watafakari vizuri kwamba kwa nini Mungu anaruhusu hizi huduma mbili zifanyike? Maana yake hawa wana kazi yao maalum ambayo Mungu amewapa, na huyu Mungu amempa kazi yake maalum, lakini hawa wote wanafanya kazi ya Mungu na Mungu ameruhusu, ijapokuwa sasa hawa watu wanakuja kuuliza. Unajua, endelea kusoma aya ya 23.
Aya ya 23 anasema, akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya.
Anasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo.
Ndiyo.
25. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule?
Ndiyo. Malizia.
26 anasema Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake.
Mm. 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 Ndio. Sawa. Sasa Yohana anatuambia, wanamuuliza sasa zile kazi ambazo wanazifanya. Nani aliyempa kazi, aliyempa ruhusa Yohana kubatiza?
Authority.
Authority. Nani amemuordain? Nani amemwekea mikono Yohana kubatiza? Na
Barua imetumwa wapi na washiriki wameinua wapi mikono?
mikono.
Ni mchungaji gani aliyekuja akamwekea mikono? Ni kuhani gani aliyemwekea mikono na kumwambia Yohana, sasa you can baptize.
Mm. Mm. Fanya kazi hii. Yes.
Sasa unaweza kutenga kanisa.
Mm. Mm.
Sasa unaweza kuordain, unaweza kusimamia kanisa hili.
Mm.
Brother Dominic, endelea.
Yohana anasema kwamba hawa wanamwambia, kwa nini sasa unabatiza ikiwa wewe sio Kristo? Kwa nini unabatiza ikiwa wewe sio nabii yule? Kwa nini unabatiza? Yohana anasema yupo kati yenu ambaye ndiye Kristo. Lakini unajua ukiendelea mafungu yanayoonyesha hapo yanayoendelea hapo chini, Yohana anasema Roho aliyeniambia habari za Kristo ndio aliyeniambia nije nibatize. Kwa hiyo Roho wa Mungu kwa mujibu wa Biblia ndiye aliyemuordain Yohana ili aweze kufanya kazi ya Mungu.
Ndiye aliyemtenga na kumtawaza.
Ndiye aliyemtenga rasmi na kumtawaza, wala hakuna mtu mwingine. Maana yake hii ni kwamba kumbe wakati mfumo wa kawaida ukifanya kazi wa Mafarisayo na makuhani ukifanya kazi, Mungu aliupa nguvu mfumo mwingine tena wa Yohana Mbatizaji uweze kuleta uamsho na matengenezo, kwa sababu ya mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea ndani ya mfumo. Kwa hiyo hata sasa nazidi kusema kwamba Mungu anao mfumo wa kanisa wa kawaida, lakini kwa mapenzi yake anaweza akanyanyua watu kama alivyomnyanyua Yohana, na kupitia Roho Mtakatifu wakafanya kazi takatifu ambazo watu hawajazoea kuziona.
Amen.
Yawezekana wakabatiza, yawezekana wakafundisha, yawezekana wakafanya zile kazi zote, kwa sababu ni Roho wa Mungu ndio amewaelekeza kufanya hivyo.
Brother Dominic, umesema jambo ambalo linagusa mioyo ya wengi, linagusa wengi wa wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa.
Naam, Brother George. Ndio. Ndio.
Unawezaje kubatiza, Brother Dominic? Kwa kweli kielelezo cha Yohana Mbatizaji kinatutoa hofu, kinatutoa uoga, kinatutoa kusitasita wale wote ambao tunahisi na tunadhani ya kwamba Roho wa Mungu au Mungu mwenyewe ametuita kuifanya kazi.
Ndio. Ndio.
Brother Dominic, wewe ni shahidi kule Morogoro ulienda kwenye, tuambie kuhusiana na ile mission ambayo ulikwenda kufanya kazi ya Injili, alafu mchungaji anapaswa kutoka maili kadhaa kutoka katika kijiji kingine, mchungaji hakuja.
Mm. Mm.
Brother Dominic.
Ile sehemu kule tulikoenda ni kule sehemu tuliko kwenda kufanya ile kazi, Brother George, ni maili nyingi sana kutoka barabara kubwa.
Brother Dominic, ongea na mtazamaji.
Nakwambia unatembea zaidi kwa mguu zaidi ya masaa 8 au hata tukisema 10, kwa sababu vijana wakitembea kwa kukimbia ni masaa 8. Maana yake mkiwa na watu wazima. Na kuna sehemu inafikia gari haiwezi kwenda, panaitwa Rumba Chini. Tumewahi kwenda kule. Na kule Rumba Chini tumefanya kazi ya Mungu, na sasa imefikia saa kwamba watu wanahitajika waweze kubatizwa kwa sababu wamempokea Yesu Kristo kama Mwokozi na Bwana wao. Tunampigia simu mchungaji, na kwenda kumpigia simu mchungaji, mnatembea maili kadhaa, mnaenda kupanda juu mlimani kabisa huko juu, mnapanda juu, mnapanda, mkifika juu ya mlima mnapanda tena juu ya mti. Mnampigia simu mchungaji. Mchungaji anasema tunafanya utaratibu na mkurugenzi wa conference ameniambia hii kitu anaifanyia kazi, kwa hiyo muwe wapole. Siku ya kwanza effort imeisha, siku ya pili effort imeisha, utaratibu unaendelea kufanyika.
Hamjabatiza bado.
Umuuliza mchungaji, kwa nini sasa wasikupe wewe? Kwa sababu wewe ni mchungaji anayekuamini kufanya hii kazi. Kwa nini wasikuambie ubatize? Mchungaji anasema mimi bado sijawekewa mikono, ila kazi zingine zote anafanya, ila amefungwa kwamba ili yeye aweze kubatiza ni mpaka awekewe mikono. Ila huyu ni mchungaji anayemwamini, anafanya kazi zote kwa usahihi. Lakini tunasema vipi mzee wa kanisa, kwa nini asibatize? Hata mzee mwenyewe anatetemeka kwa sababu ni vitu ambavyo hajazoea kuviona. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hebu washiriki tuyaone haya mambo katika njia. Unajua, ngoja nikwambie kitu brother. Imewahi kufanyika effort hapo Kenya.
Na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Eliud aliwahi kwenda kule, akawa ananipa ripoti ya vile alivyofanya kazi. Alipofika kule akahubiri kwa muda wa wiki 3. Alipohubiri kwa muda wa wiki 3, wale washiriki wakaorganize ubatizo kwa sababu watu wamejitoa. Walipoorganize ubatizo kwa sababu watu wamejitoa, Eliud akaambiwa abatize. Eliud akasema mimi sijawekewa mikono. Sasa Eliud akaogopa akatetemeka. Wakamwambia sisi huko haya mambo mbona unawezaje ukafanya kazi kubwa kama hii na ushindwe kuwabatiza watu kama wale?
Yeah.
Na mimi nimewahi kukutana na watu pia wanasema mimi nataka nibatizwe na aliyenihubiri. Ndio naona kabisa kwa kweli ameugusa sana moyo wangu. Kwa hiyo Brother George, kazi ya Yohana Mbatizaji inatupa funzo kubwa. Ikiwa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyaangalie upya kama uongozi wa kanisa, kwa kweli tuyaangalie pia upya. Ikiwa kuna protocol ambazo zinatakiwa waziregulate ili kazi ya Mungu iweze kwenda, kwa sababu tunaongelea this is the emergency time na kazi inaenda mahali pengine ni mbali.
Ni kipindi cha vita, ni kipindi cha mwisho cha kufunga kazi katika historia ya ulimwengu.
Ni kipindi cha ndio
Ni kipindi cha mwisho ambacho kama kuna wakati wa kutazama kwa makini tena unabii ni katika kipindi hiki.
ndio
Watu hawa, Brother Dominic, sio somo letu la patakatifu, tunajifunza katika sanctuary types, katika mfano na katika uhalisia. Tunajifunza tuko katika siku ya upelelezi, katika siku kuu ya upelelezi, katika siku kuu ya upatanisho, ambayo muda si mrefu kuhani anatoka katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na kuhani amekuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu miaka mingapi?
ndio ndio ndio
Miaka 170.
ndio ndio
Ni muda mrefu sana. Muda si mrefu kuhani atatoka na kazi itaisha.
ndio
Kwa hivyo it is really ni katika kipindi cha tahadhari, ni katika kipindi cha emergency kama ulivyosema Brother Dominic.
Na unajua brother, kwa sababu mimi nimekuwa katika tasnia ya kufanya kazi ya injili katika mfumo huu wa kawaida, naweza nikasema basi viongozi wawaambie wachungaji wawe wanaenda pamoja na timu ya ufanyaji wa kazi, awe anajua hao watu wanaowabatiza hivi wanauelewa kiasi gani, kwa sababu pastor anaitwa tu ile siku ya kuapisha, anawaapisha tu watu
Anawaapisha kwa kitu gani walichojifunza, kwa kitu gani walichohubiriwa, kwa kitu gani wameamini.
Hajui yeye tu ana kama amewaamini hawa watu wanaweza kufanya hii kazi hii yote, hivi kwa nini asiwaamini hata kubatiza? Kwa hiyo mimi nadhani mfumo wa kanisa, haya mambo natakiwa uyaangalie upya. Kama mtu amempa kazi ya kwenda kuifanya kazi ya injili, na nahisi hii kitu iko Tanzania tu, lakini hizi nchi zinazotuzunguka kidogo regulation katika jambo hili tunaloliongelea la Yohana Mbatizaji sio kubwa sana. Kwa hiyo hata Tanzania wanasi tuangalie mambo upya, lakini sio katika kuforce brother. Ikiwa tunaona mchungaji yupo karibu na anaweza akaitwa, aitwe, ila tunaongelea katika mazingira ambayo sehemu ambazo ni mbali, kazi haijafanyika, yani protocol, utaratibu unakufanya yani ushindwe kuwasaidia watu kwa sababu kuna utaratibu mkubwa wa kufuata. Kwa hiyo hili jambo mimi nadhani la Yohana Mbatizaji liweze kutubadilisha na kutujengea msingi katika hili somo tunalojifunza, brother George.
Asante sana Brother Dominic.
Naam.